Kaondoka na moyo wangu sehemu ya 7. Ikiwa ni mikono mahiri ya kwake Zuber Maruma, huu ni mkasa wa kweli kabisa unaomhusu Kaka Ramadhani, japo si jina halisi la muhusika. Kaka Rama anaendelea kutusimulia mkasa wake wa kusisimua. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo kakutana na Princess mjini. Je, unahisi nini kiliendelea? Twende pamoja, naomba nipe sikio lako. Nilisogea mpaka pale alipokuwa Princess katika kale ka kibanda. Princess, ni wewe? Nikauliza kwa hamaki, pasi na kuamini kile nikionacho. Ni mimi Rama, habari za kwako? Salama, vipi shule? Da, ni stori ndefu, ila yote maisha. Aha, ndo unafanya kazi hapa? Ndiyo, mi mama ntilie hapa. Karibu hata huo unaniungisha. Basi tukapiga stori mbili tatu pale, tukakumbushana ya nyuma na kila mmoja wetu alisahau hivyo yani. Kwa sasa hivi unaishi wapi? Naishi kwa huyu mama maeneo ya kwa Mtei. Basi mi nikamwaga, kanipa namba zake nikampa zangu, tukaachana pale. Nikaelekea mpaka getoni. Nilipooga nikajipikia, nikatulia sofani, nikawa nikila huku macho yangu yakiwa kwenye TV. Ghafla mlio wa SMS ukaingia kwenye simu yangu. Mambo poa, za kwako? Salama tu Rama. Leo nimekuona nimefurahi sana. Hata mimi pia. Nimekumbuka mbali sana. Kweli penzi letu ni la milele. Nikaguna na nikaweka simu chini. Sikutaka kujibu SMS ile. Huyu binti kapagawa ni? Yaani alisababisha nikakosa shule, akanifanyia vitimbi nikafukuzwa, hata na kaka yangu nyumbani. Leo hii bado anajihesabia ni mpenzi. Nikajikuta nikicheka mwenyewe. Mbona kimya Rama? Akanitumia meseji nyingine. Tafadhali, naomba usizungumzie masuala ya mapenzi. Kwani una mpenzi? Hilo halikuhusu. Nikajibu mkato. Akatulia, hakutuma tena message kwa muda huo. Niliendelea kuangalia TV mpaka saa 4. Nikaelekea chumbani kulala. Ilipotimia mida kama ya saa 5 kasoro hivi, alituma meseji nyingine. Najua nilikukosea sana Rama. Nipo tayari kupokea adhabu yoyote kutoka kwako, ili mradi tu unisamehe. Baada ya wewe kufukuzwa shule, moyo wangu uliniuma sana, nami sikuweza kuendelea na masomo. Nikatoroka na kuja huku Moshi kusudi tu nikuombe msamaha. Moyo wangu umekuwa ukiniuma siku zote. Nimekuwa nikikutafuta eti pasi na mafanikio. Nimekuwa nikifanya kazi katika nyumba za watu. Nimekuwa nikifanya kazi katika vibanda vya watu, huku nikiwa na matumaini ipo siku nitakuwa na Rama. Kweli leo Mungu kasikia kilio changu. Nisamehe mpenzi wangu. Kwetu sikukosa kitu, pesa, malazi, vyote nilikuwa nikipata, ila nimeona vyote havina thamani. Nimekufuata wewe Moshi, naomba unisamehe Rama. Kama vile alijua nimemaliza kusoma SMS ile, pale pale alinipigia na kupokea. Princess alikuwa akilia. Kama ni masomo Rama, nimeona bora tukose wote. Nimejuta mpenzi wangu, nateseka, huwezi amini.
Nalala kwenye kile kibanda cha mama ntilie. Sina nguo nzuri za kuvaa. Fikiria nimetoka Singida kuja huku kwa ajili yako. Nisamehe Rama, binadamu hatujakamilika. Naomba nisamehe, nisamehe, nirudi nyumbani nikaishi kwa amani. Hata kama ni wewe ndugu msikilizaji, usingeweza kutomsamehe. Hata sauti yake tamu na ya kubembeleza ilionakshiwa na kilio, ikajikuta moyo wa huruma ukinivagaa usiku ule. Mida ile ile ya saa 5 nikamgongea jamaa mpangaji mwenzangu wa bodaboda, nikamwelezea kifupi, tukaelekea mpaka stendi katika kile kibanda alichokuwepo. Kweli tulimkuta ndani ya kibanda hiko akiwa kalalia benchi. Moyo uliniuma sana. Akanikimbilia na kunipigia magoti. Nikamnyanyua na kumwambia nimemsamehe, kwani ile jioni aliniongopea kwamba anaishi kwa Mtei, kwa rafiki yake, yani yule mama, kumbe hana pa kuishi. Ukumbuke hiyo ilikuwa ni mwaka 2010 mwezi wa 12, kipindi ambacho ilitokea mwezi wa 11 ndio wao wamemaliza form 4. Lakini akaniambia 2009 baada ya ile mimi kufukuzwa tu, na yeye aliacha shule na kuja Moshi kunitafuta. Nikajikuta namwamini, nikamchukua mpaka geto. Alienda akaoga na kesho yake nakumbuka nilimwachia 35,000 akaenda kununua vijinguo Meimoria. Tukajikuta penzi likizaliwa upya. Penzi letu likiwa na siku 3, siku hiyo akaniambia, Rama, kuna kitu nataka kukuambia, sijui utakichukuliaje. Nikamuuliza ni kitu gani, si ndio? Akaniambia wakati alipokuwa akilala kwenye kibanda kile mwezi mmoja uliopita aliwahi kubakwa na wavulana watatu ambao hakuweza hata kutambua sura zao. Baada ya kumbaka wakakimbia, na hakumweleza mtu yoyote siri ile, ila akaja kugundua kuwa ni mjamzito. Nilishtuka sana. Aliniomba sana nimsamehe. Hakupenda kubeba ule ujauzito ikiwa baba mtoto hamjui. Kama kweli nampenda na nimeamua kuishi naye, nibebe na lile jukumu. Kiukweli lilikuwa ni swala gumu sana kwangu. Niliwaza sana pasi na kupata ufumbuzi. Mwisho nikamwomba ushauri Aunty Lizi, yule mshauri wa magazeti, ambapo aliniambia kama kweli nampenda niishi naye kwa kuwa baba wa mtoto hamjui, nikubali kubeba yale majukumu. Kwa kuwa ni kweli nilikuwa nampenda, nilimsamehe. Kwa kuwa ni kweli nilikuwa nampenda, nilimsamehe. Nikamsamehe pia na hilo. Siku hiyo nakumbuka nikamuuliza, Princess, hivi kweli unanipenda? Kwa nini unaniuliza hivyo Rama? Nataka tu kusikia ukweli kutoka ndani ya kinywa chako. Nakupenda, nakupenda, nakupenda sana Rama. Kwa nini sikupende wakati wewe ndio umenikaribisha katika ulimwengu huu wa mapenzi? Kwa nini sikupende aliyekuwa umenisamehe hata kwa yale makosa makubwa niliyokukosea? Kwa nini sikupende Rama? Nakupenda, nakupenda, nakupenda sana my love. Kitu kingine alichojaliwa binti yule, ndugu msikilizaji, kwanza alikuwa na machozi ya karibu, alikuwa na maneno matamu na sauti tamu, na pia binti huyu aliyejua sana mapenzi, kama vile Mwanahawa kwenye Chachandu za Mwanahawa. Kama simulizi hii ya Chachandu za Mwanahawa hujaifuatilia, basi subscribe kwenye YouTube channel yetu utaiona simulizi hiyo. Sasa ndio binti huyu anavyojua mapenzi kama Mwanahawa. Ninaposema najua mapenzi simaanishi ngono, la. Japo pia hakuwa mvivu kitandani, alijua kumwendo mwanaume pia, kama kumfulia, kupika, kupiga pasi.
Na mwisho lile shati analipiga pafyumu, anakuvesha nywele, anakuchana mpaka aridhike na unadhifu anaotaka, ndio utatoka nyumbani. Kalikuwa ni kataalam sana tena kale kabinti jamani, da. Nataka nikuoe Princess, kama kweli wanipenda na imani hautokataa. Yule binti alitoa macho, mdomo akaufungua kwa tabasamu la mshangao. Pia alinikumbatia na machozi akaanza kumchuruzika yenyewe. Kweli Rama unanioa? Mi siamini Rama. Asante, unanioa kweli? Akauliza kwa furaha ya ajabu, akatabasamu. Nikamwambia sitaki azae nje ya ndoa, nitamuoa. Na kweli nidhamiria kumuoa. Unahisi nini kitaendelea? Je, Rama atamuoa kweli Princess? Tukutane katika episode inayofuata. Mkasa huu wa kweli umeletwa kwako kwa njia ya sauti nami Leila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment katika YouTube channel zetu na kurasa zetu za Simulizi Club. Instagram usiache kutufollow na Facebook pia. Asante na kwa heri.